Mtu anakuteka, unaishi naye mpaka inafika mahali nao unampenda sasa.
Unampenda.
Unaanza kuserve interest zake.
Unaona aki sio mbaya sana.
Yeah.
Unaona si mbaya sana, afadhali huyu kuliko nikitoka kule nje sijui kutaendaje.
Sijui kute
Ukiangalia yule kiongozi alikuwa Urusi, alikuwa anaitwa Stalin. Inasemekana kuna wakati alishika kuku akamng'oa manyoya, very painful, alafu baadaye akamtupia mahindi. Kuku akasahau ule uchungu wote, maumivu, akaendelea kula mahindi. That's exactly what our leaders in Africa have perfected. They will never talk about any other thing. They will just talk about maendeleo. Maendeleo. Even here in Kenya, all leaders, ukimuuliza kitu anakuambia maendeleo.
Yes.
At what cost? At what cost? Look at Tanzania. Now they are not preaching anything. They are not talking about the atrocities that have taken place there. They are not talking about the killings, the destruction that has taken place in that country. Everybody's talking about peace, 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 forgetting there needs to be justice.
Peace. Peace, yes.
So what Obama is saying clearly is that he has said it should not be about people serving the government. It's the government that is supposed to serve the people. And wacha nikue nini kidogo, controversial kidogo. I even tell my pastor in the church, namwambia ile kanisa mimi nilizaliwa nikiingia ni tofauti sana na kanisa za sasa. Because during our youth, the church was serving the people.
Yes.
Now it's the people serving the church.
Serving the church. Yeah.
Nunulieni Pastor Prado. Yeah? Jengeni pastor.
Pastor anataka kwenda holiday.
Pastor ataka kwenda holiday.
Birthday ya pastor.
Birthday ya pastor. And that's exactly the kind of leadership right now that we are experiencing in Africa.